Ndio jana nikifagia baba.
Ndege ndio.
Ndio baba. Ndio baba.
Kuna mtu anaweza kainua hiki kitu tukione.
Na juzi ndio alikuja kwenye bati kwenye saa 3.
Ah, huyu ndege kwa hiyo anakujaga.
Ni mara ya 4 alipokuja akagonga gonga pale kwenye bati muda wa saa 3, nikamkemea nikamwambia kwa jina la Yesu ndio.
Aha. Wa usiku. Ehe.
Nikamwambia kwa jina la Yesu ondoka, nenda kutana na moto huko mbele.
Ehe.
Nimeshakugundua wewe, nimeshakujua wewe. Ondoka kwa kutana na moto kwenye bahari inayowaka usiku na mchana.
Ehe. Eh.
Ndio akaondoka kwamba akapita saa hiyo hiyo na yeye kwenye bati. Asubuhi yake ndio nikamkuta kwenye saa 4 hapo kwenye kaburi la shemeji yangu.
Unaona inairithi. Unaona huyu ndege anairithi irithi hii hapa.
Vilikuwa vimejaa damu.
Hizi nani zilikuwa zimejaa damu.
Ndio baba.
Nyumbani kwako ni wapi?
Nyumbani kwangu ni Njano. Kutokea uso upandishe mlimani huko Meru.
Unaenda mlimani huko Meru.
Ndio baba.
Yesu.
Niliita majirani kweli wakaja kumwangalia.
Majirani wameona.
Ndio baba.
Kwenye kaburi ndio umekuta kwenye kaburi.
Kabisa hapo kichwani hivi limesakafiwa. Ni hapo kabisa ikalinganishwa na kichwa cha shemeji yangu.
Na mume wako
Mume wangu alikufa tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu.
juzi.
Juzi akazikwa tarehe 30. Mtoto akanywa sumu tarehe 1 mwezi wa 9 wiki hiyo hiyo. Akafa tarehe 4 akazikwa tarehe 7.
Si unaona sasa? Yaani maana yake kwamba amepata misiba miwili kwa wiki hii.
Moja. Na mdogo wake juzi tu alikuwa anaongea anasema nitajiua, nitajinyonga.
Mtoto wako tena mwingine.
Na atoki ndani ni kulala tu, na akafungiwa kuendesha toyo, maana alikuwa dereva wa toyo, aendeshi toyo, sasa ni kulala tu hapo nyumbani.
Maana yake mtoto wako kajinyonga, kafa, kanywa sumu,
Kanywa sumu, kanywa sumu. Ndio baba.
kafariki.
Ndio baba.
Mume naye kafariki kwa wiki moja.
Ndio baba. Ndio baba.
Na kuna makaburi tena mashemeji.
Ndio baba na baba mkwe.
Na baba mkwe naye kaondoka.
Alishaondoka. Huyu ndiye anasema sasa mdogo wake na huyo marehemu ndiye anasema nitajinyonga, nitakunywa sumu na atoki kitandani, kulala na kunywa.
Na ndio mtoto wako sasa ambaye amebaki hapo nyumbani.
Ndio mmoja, walikuwa wawili wa kiume.
Na sasa huyo ndio naye anataka kwenda.
Ndio.
Angalia sasa.
Amen baba.
Kuna mtu anatuma ndege za kichawi na ndio ameua karibia, nikihesabu hizo makaburi yote anahusika yeye mwenyewe mkono wake kuua.
Ndio baba. Ndio. Ndio baba. Ndio baba. Nisaidie baba.
Na nataka nikwambie, ili mjue Mungu na muua huyo mchawi.
Ndio baba. Ndio baba. Amen. Baba.
Eh?
Muue tena kwanza, nataka aje kwanza aseme ni mimi nimemwoa Baba Joy na mtoto wake.
Unataka ajisalimishe?
Kabisa baba aje ababadilishe na barabara akiwa uchi. Aseme mimi nimemwoa Baba Joy na
Hebu kamata, sema nafua, sema nafua, nafua nguo, nafua. Hebu kamata, hebu kamata, hebu kamata, hebu kamata, hebu kamata. Huyo mchawi, nakamata uchawi wako, nakamata.
Ndio, ndio.
Jana. Aha.
Niliporudi nyumbani nilikakaa kwenye kochi kwanza.
Eh. Ehe.
Nilipokaa nikawaambia watoto, hebu niwasheni TV.
Ehe.
Wakawasha TV.
Ehe.
Dakika watoto wakatoka nje ya geti.
Eh.
Walipotoka nikasikia sauti inaniambia warudishe watoto ndani.
Eh. Aha.
Nikatoka nje nikaenda kuwarudisha watoto ndani, nikaambiwa kaeni hapo kwenye kochi.
Eh. Eh. Eh.
Walipokaa, tumerudi tu hivi ndani na watoto wangu tumeingia.
Aha. Eh.
Kuna mtoto wangu wa mwisho wa nne akaniambia, mama, pale kwenye kochi kuna ndege.
Eh.
Nikamwambia ndege ametoka wapi?
Ndani ya nyumba.
Ndio kwenye kochi amekaa. Picha nimekurushia kwenye WhatsApp.
Umeleta kwenye WhatsApp yangu.
Basi nikasema sasa hapa mimi siwezi kumshika mwenyewe. Nikachukua maji ya birika nikamwagia pale kwenye kochi, akakimbia sio simuoni.
Ehe. Ehe.
Nikasema Mungu, nabii alinipa macho ya kuona, naomba leo nianze kumwona huyu ndege.
Eh. Ndani ya nyumba yako.
Ndio akakimbia kwenye chumba cha watoto,
Akakimbia ndege mpaka chumbani tena.
kwa watoto, ndio watoto wakaniletea maji.
Kwa watoto, ndege yuko hai. Ehe. Ehe.
Nikasema leo ya birika hayo hapo.
Maji yapi? Haya ya madhabahuni. Ehe.
Nikaambia watoto leteni maji, leo namuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe
Potea.
Ehe. Toka pia.
Usiku mida saa 8 nikasikia sauti ya mwisho analia ndo anakufa. Nikasema asante Yesu, umefungua nyumba yangu, nakushukuru.
Akawa anakufa usiku kwenye ile kaburi ambayo umemwekea ndoo, unaenda kumaliza adui wako.
Ndio saa 8 hapo hapo.
Jamani, kweli yuko wapi huyo ndege? Yuko wapi?
Huyu hapa nimemleta.
Umemleta? Fungua.
Nikasema Mungu, kama ndo unatesa nyumba yangu leo nitakumaliza.
Fungua. Umeweka kwenye bahasha, angalia. Fungua kabisa. Nyanyua. Naomba mtu akunyanyua hiyo. Nyanyua. Naomba mtu akushika anyanyue. Siogope. Angalia. Kandege, angalia. Unafuga ndege.
Sifugi ndege baba.
Sasa huyu ndege ametoka.